Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 47 mkazi wa Kwahani kapigwa risasi akisadikiwa kuwa ni mwizi huko Miti Ulaya, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia jana wakati kijana huyo akiwa na mwenzake mmoja walipojaribu kuiba katika duka la Ramadhan Jusa Alaiya. Riyadh TV Online ZNZ imefika eneo la tukio na tulipata nafasi ya kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo.
Tukio nilishuhudia kwa kulisikia usiku wa saa 9. Nilisikia kama tawi la mti limeanguka kwenye bati. Kwa vile nikasikizia mlio, nikatoka kutizama nini kimetokezea pale. Kwa vile nilikuwa nyumba kama ya 4 ya 5 kutoka na tukio, na usiku wa saa 9 nikahisi kama labda kuna jambo limetokezea upande wa nyumba, lakini kwa time ile sikuweza kulala, nikanasikilizia mshindo gani utokezea. Kwa vile ilipofika saa 10 natoka zangu msikitini, nikasikia ripoti ya kuwa kuna jamaa alitaka kuiba, kuvunja kibanda na kutaka kuchukua viliomo ndani.
Kwa kweli tukio nilolipata kwamba baada ya kuamka mapema kakutana na sheha wangu, akaniambia kwamba kuna tukio limetokea saa 9 za usiku, umesikia? Nikamwambia sijasikia, wapi? Kwa hivyo akanielezea vilivyo, nikamwambia sawa, sasa mmechukua hatua gani? Hatua ndo kesi iko polisi. Lakini sikutosheka na hapo, nikamfuata mwenyewe mwenye kwenye hilo tukio.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Miti Ulaya Juma Mohamed Juma amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Walikuja kuiba, maana washatutisa sana, washeba sana katika shia yetu, katika shia yangu. Jana tulikuwa siku yao kuundulika, kwa hivyo walipanda kiduka barabarani hapo chini ya mti, walikwenda wakafanikiwa kufungua, lakini nyumba jirani wakanasikia kishindo, hasa akatoka, sababu naye analaza vyombo vyake nje pale, akatoka kana swali. Alipotoka pale akakuta watu wawili tayari wapo pale, hawajui, lakini akasema tu kama unapokuta watu usiku pahala ukasema tu vipi, kama amekuja kwa swala baya, kwa hivyo watafanya nini? Watakimbia. Lakini badala yake haikuwa hivyo. Ile vile wale hakukimbia, wakanamwendea sasa, wametoa visu wanamwendea. Kwa bahati nzuri jamaa kutoka ndani hakutoka tupu tupu, ana gobori lake la kuindia paa ambalo analimiliki kihalali. Alipoona mjia wale na hana ujanja, masafa yenyewe alikuwa kama mita 2 tu, basi moja kwa moja akaamua kumshtakia Mungu.
Kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Mwanaidi Ali Daudi amekiri kumpokea majeruhi huyo na kueleza kuwa
Ilikuwa mida ya saa 12 na dakika 21, polisi wa Makadara walimleta ndugu Muhammad Haji Juma, mkazi wa Kwahani, mwenye umri wa miaka 47, ambaye amepigwa risasi kwenye bega la upande wa kulia, lakini kwa bahati nzuri risasi ile haijatoboa mpaka huku nyuma. Baada ya kuonekana na daktari wa kitengo cha dharura, kaandikiwa x-ray ili kusudi tujue mfupa umepata hitilafu gani. Baada ya kuandikiwa x-ray, ameshonwa tayari na sasa hivi anaendelea vizuri, atarejeshwa tena wodini kwa kupata matibabu mengine zaidi. Na majeraha mengine aliyoyapata, ukiachilia mbali sehemu ya bega, amepata majeraha ya kwenye kidevu, shingoni pamoja na usoni. Usoni amechubuka.
Naye kamishna msaidizi wa mkoa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 9 na dakika 45 za usiku huko eneo la Mti Ulaya liko katika mji wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi. Kuna mwananchi anaitwa Ramadhan Jusa, yeye ana miaka 43, ni mkazi wa mtaa huo wa Mti Ulaya. Akiwa nyumbani kwake amelala, alisikia nje kuna kama watu wanatembea.
Na kelele, vishindo jirani na duka la jirani yake. Baada ya kusikia vishindo hivyo na hizo kelele, akachungulia kwenye dirisha kuangalia, akaona watu wawili wako kwenye mlango wa duka la huyo jirani yake na mlango umefunguliwa. Alivyoona hiyo akatia shaka kwamba huenda ni wezi. Akatoka ndani ya nyumba akiwa na silaha yake aina ya shotgun kwa lengo la kutaka kujua nini kinachoendelea. Baada ya kutoka nje, jirani na duka hilo akauliza wale watu, akawaita, nyinyi kina nani, mnafanya nini hapa? Wale wakamfuata wakiwa na silaha za jadi, visu na mapanga kwa lengo la kumjeruhi, wakimuuliza kwa nini anawafuatafuata. Kwa kuwa alikuwa na silaha yake akajihami, akafyatua risasi moja hewani ikamjeruhi mmoja begani. Kwa hiyo wakakimbia, lakini kwa bahati nzuri yule ambaye alikuwa amejeruhiwa akaanguka chini. Alivyobaini kwamba ameanguka chini, alitoa taarifa polisi. Polisi wakafika eneo la tukio, wakakuta kweli duka hilo limevunjwa, kwa maana ya kufunguliwa funguo kwa mastaki, na eneo la tukio wakakuta funguo bandia 78 ambazo zinaweza kufungua kufuli mbalimbali. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu alikamatwa na polisi na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja ambako sasa hivi yuko anapata matibabu akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Mtuhumiwa huyu baadaye polisi walipofika walimgundua na walimhoji, akajieleza kwamba jina lake anaitwa Mohamed Haji Juma, ana miaka 47, lakini sasa kwa sababu ni mhalifu mkongwe wa miaka mingi, polisi walimgundua kwamba jina lake la umaarufu katika matukio ya uhalifu anaitwa Mudi Mbogo. Kwa hiyo ni mtuhumiwa sugu, yuko mikononi mwa polisi, na kama ambavyo niliwaambia waandishi wa habari kwamba kuna funguo bandia ziko hapa mjini zinasumbua. Kwa hiyo kwa bahati nzuri, kwa uweledi na jitihada za huyu mwananchi tumefanikiwa kupata funguo bandia hizo ambazo zilikuwa ni kero kwa maduka mengi hapa mjini. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kuwahamasisha wananchi kushirikiana kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu usitokee kwenye maeneo yetu, na pale ambapo tuna uwezekano wa kuzuia tujitahidi. Ninachotia msisitizo tu ni kwamba wakati wa kuzuia uhalifu, kupambana na wahalifu, tusitumie nguvu za ziada ambazo zinaweza kuleta madhara. Kwa huyu hakutumia nguvu za ziada kwa sababu wale walikuwa na silaha za jadi, walikuwa wanataka kumdhuru. Lakini natoa wito kwa wananchi wengine ambao wanaweza wakaona mtu anafanya uhalifu, anaiba, anafanya hiki na kile, wanatumia nguvu kubwa ambazo zinamletea madhara. Tutumie nguvu za wastani, lakini tujulishe polisi au vyombo vingine, achukuliwe ili taratibu za kisheria zichukuliwe. Na kwa wezi wahalifu, na kama ninavyoendelea kusema ni kwamba kwa sasa mkoa wa Mjini Magharibi sio eneo sahihi la kukaa wahalifu, sababu tuko jirani na wananchi. Kama unavyoona tukio hili, mwananchi amereact, dakika mbili amepiga simu polisi, askari wamekwenda, wamemsaidia, wamefanikiwa kuokoa duka hilo ambalo mali nyingi ingeibiwa. Kwa hiyo sisi na wananchi tuko pamoja, tutahakikisha kwamba mkoa wa Mjini Magharibi wahalifu hawaishi. Hapa tunataka watu wema. Na ukiingia hapa unaweza kuingia ukaona ni jambo rahisi, lakini kutoka ukiwa umeiba mali za hapa itakuwa kazi ngumu.